Isaya akawaambia watu, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu japokuwa nyekundu itakuwa nyeupe kama theluji.
Isaiah told people, come we reason together. Even though your sin are red, they'll be white as wool.
Haleluya!
Hallelujah.
Kusemezana kuliko na toba ndani, kuliko na kutaka ndani, kuliko na kuchoka na njia za dhambi.
We reason that has repentance in you. When you want in your heart, when you are tired of sin, not reason because your loin is hurt, not because your husband is not feeding your home.
Si kusemezana kwa sababu ya kiuno kinauma, si kusemezana maana mume halishi nyumba. Kusemezana, mimi ni mtu wa uchungu nyumbani mwangu, maana watafuta utakaso.
Reason because I am bitter in my home, because you are seeking salvation.
Yesu atakutakasa.
Then Jesus will cleanse you.
Yesu atakutakasa.
Jesus will cleanse you.
Maana mwenye uwezo wa kukutakasa ni Bwana Yesu.
Because the one who has the ability is the Lord Jesus.
Hatuwezi wenyewe.
We cannot be able to do it on our.
Yesu ndiye atutiaye nguvu.
It's Jesus who strengthens us.
Waungama kweli, waomba kweli, mimi ni mtu wa uchungu wa rohoni, si kwa sababu mifupa inauma, si kwa sababu kazi zimeharibika, ni kwa sababu moyoni una njaa ya kupona uchungu kwa ajili ya utakaso.
You are confessing truly. You say that you are bitter in your heart, not because your bones are aching or you have distractions. It's because in your heart you have the hunger because of bitterness and you want to be cleansed.
Kinasema kwa sababu umekubali, kwa sababu umekubali kusemezana kwenye kukubali, si kwa sababu ya ugonjwa.
And it says, because you have accepted, because you have accepted to reason and accept, not because of sickness.
Wengi mwaja kusemezana kwa sababu ya dhiki imekuja, mwatafuta nguvu za mwili tu.
Some of you come to reason because of tribulations. You want strength of the body.
Kujizoeza kupata nguvu za mwili ni sawa, hata kwa mizizi utapata nguvu za mwili, hata kwa njia ya kuiba utapata pesa, lakini njia ya kupata baraka iliyo ya hakika ya kufanikiwa ni kumtolea Mungu zaka na sadaka na kujenga makanisa na kusaidia wanyonge.
You can get the strength of the body. Even the herbs, you can get the strength of the body. Even by stealing, you can get the cash. But the ways to get blessings, that is true, that brings prosperity, is giving God alms and offering and constructing churches and helping the weak.
Zikija baraka ni za hakika, lakini hata kwa kusema uongo waweza kufanikiwa,
When the blessings come, it's assured. But you can also prosper by lying.
utapata nguvu za mwili.
You can get the strength of the body.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Leo nasikia kubarikiwa hata mimi,
Today I'm so much blessed. Amen.
maana neno la Mungu ni upanga. Neno la Mungu ni upanga, linachinja huko, linachinja huko.
Because the word of God is a sword. It cuts on this side and on this side and everywhere else.
Amen.
Amen.